Takwimu zinazoendelea kumbeba mchezaji wa klabu ya PSG ya Ufaransa, lakini anayetumikia timu yake ya taifa kama kawaida ya France ama Ufaransa, mwamba huyu Ousmane Dembele ambaye hivi sasa amekuwa na asilimia 100 kuweza kuchukua Ballon d'Or. Na kiuhalisia naweza nikakupa falsafa ama ni kwa nini takwimu hizi zinambeba kwa Ousmane Dembele kuweza kuchukua Ballon d'Or. Yaani ni kwa nini tumemwacha Lamine Yamal, ni kwa nini tumemwacha Vinicius Junior, yani Barcelona na Real Madrid, kwa nini wote tumeweza kuwaacha? Ni kwamba mwamba unaambiwa katika mechi 50, yani kiuhalisia katika mechi 50 za ligi ana magoli 34 na assist 15. Na katika moja ya idara ya mafanikio aliyoweza kuyapata hivi sasa ni kwamba Ousmane Dembele amefanikiwa kuwa mchezaji bora wa ligi ya mabingwa, na ukiachana pia na hivyo ni moja kati ya mchezaji bora wa Ligue 1, yani ya Ufaransa, ambayo tayari ameshachukua nafasi hiyo, na alifanikiwa kuchukua kiatu cha dhahabu cha Ligue 1 ya Ufaransa, na pia amefanikiwa kuchukua pia kombe, yani ligi ya mabingwa. Na katika hilo swala lingine ni kwamba amechukua kombe la bingwa wa ligi yake Ligue 1, na pia amefanikisha kuchukua kombe la Ufaransa. Ni moja kati ya historia ambazo zinaendelea kumbeba Ousmane Dembele akiweza kuisaidia pia timu yake ya taifa ya Ufaransa. Na tayari tunafahamu kabisa kwamba Ufaransa kwa msimu uliopita, yani kuweza kwenye kombe la dunia, ni kwamba Ufaransa iliweza kuchukua nafasi hiyo ya kuweza kubeba ubingwa wa kombe la dunia. Na kwenye swala lingine ni kuhusu ngao ya mabingwa, yani Trophies the Champions, ambayo Ousmane Dembele pia naye mwenyewe amefanikiwa kuweza kuinasa, na ndio maana tunasema kwamba yeye mwamba huyu ndo anastahili kuweza kuchukua Ballon d'Or, ambayo hivi sasa Lamine Yamal, Vinicius Junior kwa takwimu hizi hawaingii ndani hata kidogo. Huyu ndo Ousmane Dembele, hakika takwimu zake zinatisha. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.